Mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa na brother hapa atajitambulisha, lakini pia vile vile ni moja kati ya vijana wadogo sana ambao wamepitia misukosuko, mikasa mizito, watoto wa mjini wanasema mbanga. Basi ni mambo mazito sana ambayo amepitia katika maisha yake, japokuwa bado yuko na umri mdogo sana, lakini akikusimulia stori ya maisha yake ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakutoa mpaka machozi. Leo tuko naye hapa, tutapiga naye stori mbili tatu kuhusiana na baadhi ya matukio ambayo yametokea katika maisha yake kwa ujumla. Utajifunza mengi sana leo. Cha msingi zaidi ni wewe kuendelea kuwa karibu nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia utaweka maoni yako hapo chini katika comment section kuhusiana na kile ambacho leo utakipata kutoka kwa Bwana Yasin hapa. Bwana kaka, mambo vipi?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Naam, kwa mtu ambaye anakutazama labda majina yako ni nani?
Naitwa Yasini Muhammad Ayubu. Ya,
Hebu tupe historia kidogo kwa ufupi tu ya maisha yako.
mimi historia yangu kwa ufupi, na sio kwa ufupi, lakini historia ni ndefu sana.
Basi tuende kwa urefu.
Mimi naitwa Yasini, ndio majina yangu Yasini Muhammad Ayubu, ni mzaliwa wa mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa. Nimezaliwa mwaka 1998 tarehe 7 mwezi wa kwanza. Mimi ni mtoto wa nne katika watoto watano wa mama mmoja, na ni mtoto wa kwanza na mtoto wa mwisho kutoka baba mmoja. Mimi nimezaliwa pale Kilwa, mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa, na nilikuwa nimesoma pale, nimesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka kufikia darasa la nne. Babangu mzazi akapatwa na umauti, alikuwa anarudi kuangalia mpira fainali mechi ya Liverpool pamoja na AC Milan, ilikuwa UEFA 2000 na ngapi, na 7 na 8 kama sikosei hivi. Sasa kwa tena rudi akagongwa na gari baba, akafariki. Alipofariki baba, nikawa nalelewa niko na mzazi mmoja, na maanisha ni mama manake. Ilivyopita yale masuala ya kumzika baba pale, tumeendelea tunaishi mimi na mama na kaka zangu, maana kuna kaka zangu na dada zangu. Nimeishi pale, nimesoma shule ya msingi, nikabahatika kwenda sekondari. Nenda sekondari, fika paka kidato cha 4. Kufikia 2015 kuna naweza kusema kama ni ndugu yetu, maana yule jamaa alikuwa ni mzaliwa kimoja na mimi. Yeye alikuja Dar es Salaam zamani sana kuja kutafuta maisha na akafanikiwa kwa kiasi chake. Sasa alifungua biashara, akarudi mkoani kwa ajili ya kutafuta kijana aje kumsaidia dukani pale. Sasa katika kutafuta vijana, alivyoulizia akaambiwa pale kuna kijana anaitwa Yasini na iko vizuri tu, nenda kaongea na familia yake uone jinsi gani anaweza kukubali au la. Sasa akaja pale nyumbani pale akamkuta mama, mimi hakunikuta wakati huo. Mama akaongea naye, mama akasema mimi naweza nikakubali Yasini umchukue aende Dar es Salaam. Sasa inawezekana yeye mwenyewe bado hajalizia kwenda Dar es Salaam, msubiri mwenyewe akija basi uje, njoo usiku, maana alikuwa ameenda pale jioni. Njoo usiku au njoo hata asubuhi utamkuta, na akija nitamwambia sitoke. Mimi nilivyorudi pale nyumbani nikaambiwa hapa kuna mtu alikuja hivi hivi atajifanya kazi. Nikamwambia sawa. Ile usiku hakuweza kuja yule jamaa, akaja siku ya pili yake. Pili yake pale sasa mimi si alishanisimulia mama. Mimi nikaanza kukubali kabla sijaona nayo jamaa. Alivyokuja sasa asubuhi ile akanielewesha, mimi nikakubali. Na wakati sasa mimi nakubali, nilikuwa si yani sikuongea naye kwamba utanilipa shilingi ngapi au nitalipwa hela au nitakuja kufanya kazi bure. Hamu yangu tu kubwa na shauku yangu ni kuja Dar es Salaam, yani kuja kuishi tu Dar es Salaam. Waga Dar es Salaam naiona tu kwenye TV, naona nini sasa. Nikakubali moja kwa moja. Nilivyokubali yule brother yule akasema basi kama hivyo. Make ile siku nakumbuka ilikuwa Jumamosi, akasema Jumatano ndio tunakwenda Dar es Salaam, sasa jiandae. Jiandae ulichokuwa nacho, nguo nini, viatu, viweke sehemu nzuri. Tunaondoka Jumatano. Nikamwambia sawa. Mama pale naye akaweka baraka zake, yule jamaa akaondoka. Nikakaa pale siku ya Jumanne ile nikakutana naye tena jioni. Akasema kesho jiandae leo. Nikamwambia sawa. Mimi nikajiandaa. Nilipojiandaa kufika siku ya pili yake asubuhi, akanipitia pale, tukaenda stendi, tukapanda basi mpaka Temeke. Kufika Temeke tukaenda mpaka kwake. Tulivyoenda kwake akaniambia hapa ndipo utapokuwa unaishi, mimi ndo nimepanga hapa. Maka alikuwa amepanga nyumba mzima, mimi nimepanga hapa na Huyu ni mke wangu na huyu mtoto wangu. Alikuwa na mtoto mdogo mmoja wa kiume. Wakati sasa ananielezea pale kwamba huyu ni mtoto wangu na mimi hapa sio mkaaji sana hapa nyumbani. Na yule mkewe yule akanitambulisha kama yule kijana niliyokuambia kwamba nimempata kijana kule Kilwa, ndio huyu hapa, huyu atatusaidia kazi pale dukani. Yule mkewe kwa umri wake mimi nilikuwa namuita kama mama, maana kipindi kile nakumbuka alikuwa na miaka 30, 34, 36 hivi.
Na wewe ulikuwa una umri gani?
Mimi nilikuwa naingia miaka 17 na 17 na miezi, maana ni 98, 98 hadi 2015 ni miaka 18 kasoro hivi, 17. Akasema sawa. Nilipopokelewa mzigo pale nikakabidhiwa chumba. Chumba nilichokabidhiwa kipindi kile kilikuwa kina mkeka tu, hakina kitanda hata godoro hakina. Kabidhiwa chumba kina mkeka na mto na shuka. Nikaweka virago vyangu pale. Sikuuliza chochote kwa sasa nimekuja kuanza maisha, kuja kuanza kazi, ndio mwanzo wangu wa maisha. Nimekaa pale ndani ya siku mbili, nikapelekwa dukani sasa na bosi wangu wa kiume, wakati huo yeye hajaondoka. Maana bosi wangu wa kiume yeye kazi yake ni dereva wa malori ya mafuta. Waga anachukua mafuta hapa anapeleka Burundi, Rwanda na anarudi Tanzania. Akanipeleka dukani pale sasa, akawa ananielekeza, ananiambia unaona hii jeans hii utauza shilingi hii na hii t-shirt utauza hivi. Akawa ananielezea vile vitu pale, kila bidhaa ananielezea bei yake, mimi nikawa naandika katika daftari. Nimejifundisha pale kwa ndani ya wiki moja. Nilipokuja kufahamu ile kazi, sasa pale nikawa nakwenda mimi peke yangu. Nakwenda nafanya kazi, narudi nyumbani pale. Na kipindi kile ilikuwa kila ikifika saa 2 jioni tunakwenda kwa wakala wa kibenki hivi, naweka hela, nachukua ile risiti nampelekea risiti ya mauzo, ilikuwa sipeleki pesa keshi. Sasa nimefanya kazi ndani ya wiki 3. Sasa ndio kuja sasa tunakuja tunaelewana sasa kuhusu mshahara. Na sio kuelewana, kanipangia ni kuniambia. Kaniambia kutokana utakuwa unakaa kwangu, unakula kwangu, unalala pale pale, nitakulipa 120,000. Mimi kwa kipindi kile sikuiona ndogo 120,000 kwa sababu mkoani nilikotokea toka nimezaliwa mpaka nafikia ule umri sije kushika hata shilingi 30,000, sikuwahi kuishika. Nikaona nyingi sana, nikakubali. Fanya kazi mwezi wa kwanza, alinilipa 120,000, nikachukua 50,000 nikamtumia mama mkoani. Kutokana na familia yangu jinsi nilivyoiacha mimi ndo naijua mimi mwenyewe. Nikamtumia mama. Nilipomtumia mama nikaendelea kufanya kazi tena pale. Kuja mwezi wa pili akanishauri yule mkewe. Wakati huo sasa bosi wangu wa kiume ameshaenda nje. Na akaenda nje anakaa kufikia hadi mwezi hajarudi ndani Tanzania. Akaniambia si nataka nikushauri kitu kimoja. Kama nishauri. Akaniambia pesa mara ya kwanza niliyokupatia, kuna nyingine ulimtumia mama yako, kuna nyingine ulinunua mahitaji yako unajua mwenyewe na imeisha. Kama ndio. Hii pesa nyingine uone sisi tukakufungulia akaunti, tukawa tunakutunzia muda utafanya kazi, iwe mwaka, iwe miezi 6, iwe miezi mingapi, pale utapohitaji kuacha kazi labda kurudi nyumbani, zikakusaidia wewe na familia yako. Isije hapo tunakupatia pesa kila siku ukawa zinaenda kwenye matumizi yasiyokuwa na sababu za msingi, mwisho wa siku unarudi mkoani au rudi tena pesa tukaonekana sisi kama tumekudhulumu. Nikamwambia sawa. Ile pesa sikuchukua sasa ule mwezi wa pili, akasema mnifungulie account. Kaja pale akaniambia nimekufungulia account lakini nakutunzia na hii kadi. Nikamwambia sawa. Akaniwekea ule mwezi wa pili, mwezi wa tatu akaniwekea tena. Fikia kwenye miezi mitano sasa mimi si nipo nalala katika mkeka pale. Wakati sasa bosi wangu yuko hapa anasubiri mzigo ili aondoke nje. Nikamwambia blaza wake yule nilikuwa mtaka kama blaza wangu kutoka nani tunaweza kijiji kimoja. Nimelala chini muda mwingi sana, huu mwezi wa 5 nimelala nalala chini tu, nimesha nalala katika mkeka mtu na mbavu zinaniuma. Sasa katika zile pesa zangu mishahara yangu miezi 4 niliyowekewa, na katika miezi 5 moja nilipewa. Katika ile miezi 4 chukua hata mwezi mmoja nikanunulia godoro ili nije niwe nalalia hapa. Nikisema niwe nalala tu muda mrefu hivi chini hivi nitakuja kupata homa. Yule blaza yule kwanza alinipa pongezi, akasema yani sikuwa nafikiria kwamba utakuja kuleta wazo kama hilo, umeleta wazo zuri sana, sini una akili sana. Sasa kwa maana hiyo basi twende tukachukue godoro, lakini mimi kutokana na sasa hivi sina hela, nitachukua hela yako pale nikishapata pesa nitakurudishia hela yako. Ananiambia vile, ananiambia kutokana sisi ndio hitajika tukuhudumie wewe sehemu ya kulala, sio wewe ujihudumie mwenyewe sehemu ya kulala. Kaambia sawa, mtapopata hiyo pesa basi mtanirudishia. Kaenda sehemu na kuuza magodoro, nikachukua godoro la futi 5 kwa 4 linauzwa 120,000. Nikachukua godoro tukapeleka nyumbani pale, nikatandika shuka, nikaendeleza maisha pale. Sasa fanya kazi kwenye mwezi wa 6, mwezi wa 7 pesa natunziwa. Kuna siku moja alinipigia mamangu, alipiga simu wakati huo bado sijakuwa na tamaa kununua simu. Alimpigia bosi wangu wa kiume. Kama na shida ya kuongea na Yasini, kwa tatizo limetokea nyumbani. Kuna mdogo wake, mimi kuna mdogo wangu wa mwisho, mama mmoja wa kike, alianguka katika chuo cha shule. Akawa ameumia mguu, yaani katika goti hapa akawa ameumia. Sasa alivyompeleka zahanati ikahitajika pesa kwa ajili ya matibabu. Mama pesa hana. Alivyomfahamisha vile akamwambia sawa, nikirudi sasa nimetoka, nikirudi nitamwambia Yasini akupigie, nitampa simu akupigie ongee naye. Alivyorudi kweli akanipa taarifa, nikampigia mama niongee naye, akampigia. Nikamwambia basi chukua hapo hata shilingi 40,000 mtumie mama ili aweze kumsaidia mdogo wangu. Ile akachukua hela akamtumia mama. Mama alipomtumia, nimepata Yasini, asante. Akamwambia sawa mama, nipo napambana. Mara kidogo ndani ya siku mbili tatu yule bosi wangu wa kiume akawa ampeleka tena mzigo nje. Sasa nakwenda kwenye mwezi wa 8 sasa katika kazi. Fanya kazi pale vile vile, na nikirudi nyumbani usiku nachukua pesa zile naenda kuweka katika ile account, nachukua receipt na nampelekea. Sasa kuna siku moja nilimkuta mwanamume mwingine tofauti na mume wake, yule bosi wangu wa kike pale nyumbani. Nikamuuliza, sasa mimi sinajua kwamba yule bosi wangu wa kiume ameniaga ameondoka. Sasa nilivyomuona yule mwanamume mwingine pale anaingia chumbani, yani make pale sebuleni pale alikuwa anaingia chumbani kanipa kichogo hivi. Akasema huyu mbona kama sio yule blaza yangu, mimi namjua mimi yule bosi wangu. Mimi nikamsalimia yule bosi wangu wa kike. Nilipomsalimia kamuuliza kweli blaza hajaondoka? Sikanambia ameondoka. Yule akaniita pembeni akanambia kaa kimya, mambo mengine hayakuhusu. Kaa kimya, mambo mengine hayakuhusu, hapa umekuja kufanya kazi. Nikamwambia sawa. Mimi nikaingia chumbani kwangu. Nilivyoingia chumbani kwangu nimekaa kaa pale. Sasa nikawa nimetoka. Ile nilivyotoka kuja sebuleni pale za nichukue ile receipt, maana kila nikirudi dukani pale lazima kuna ile receipt ya kuweka pesa nimkabidhi. Nikamkabidhi receipt. Nikachukua chakula, nikala chakula pale, nikaenda zangu kulala. Sasa wakati nimelala pale, sasa nikawa najiuliza maswali mengi mimi mwenyewe. Huyu namjua, kaolewa, ameolewa na bosi wangu wa kiume. Sasa yule ni nani? Nataka mandugu usiku huu, kwa nini ameingia katika chumba chake sasa? Sasa nikajiuliza maswali mengi pale, sipati jibu lolote ile. Asubuhi nikaamka nikamsalimia, nikaenda zangu kazini. Bado nikawa najiuliza maswali mengi na sipati jibu. Yule ni nani? Yaani nilikuwa sijafikiria kwa sema kwamba labda itakuwa ni mchepuko wake, hapana. Sasa ni nani? Ni ndugu au ni nani? Nikarudi kazini. Nime kazini pale nimekaa kazini pale. Ilipofikia majira ya mchana, sasa nikarudi nyumbani tena. Kurudi nyumbani nikamkuta tena bado yupo. Maana sema nilikuwa nafanya mimi kazi dukani na nyumbani sio mbali. Nikikuta bado yuko sebuleni pale, yuko tumbo wazi wanaangalia TV. Nikawasalimia wote wawili. Wasalimia. Akaanza, vipi mbona umerudi sasa hivi? Nikamwambia nimekuja mara moja. Yaani nimerudi pale ni akili yangu ilikuwa inanituma niende nikaangalie tena. Yule jamaa bado yupo? Hilo ndio lengo langu lilikuwa kubwa hilo. Akasema sawa. Nimeingia chumbani, nimekaa chumbani pale, nikazugazuga kama kuna kitu nakifanya vile. Nikaondoka zangu, sikuaga tena pale. Sasa nirudi dukani mpaka nafikia usiku narudi tena. Nikaja kuona tena usiku ile amevaa taulo. Anatoka chumbani anakuja sebuleni amevaa taulo. Pale nikasema kumbe huyu ni bwana wake. Maana ingekuwa yule ni ndugu asingevaa taulo hapa na blaza hapa hayupo, yuko tu mwanamke.
Mimi sasa nikawa nikimwona namsalimia tu hivi. Tumeishi naye pale ndani ya wiki mzima. Yaani kila nikienda kazini nikirudi namkuta wewe. Kila kazini nikirudi namkuta. Siku moja nikamuuliza yule mwanamke, nikamuuliza, samahani, bila samahani. Kama naomba niulize kwanza. Niulize. Kwanza kweli mwanamke anaruhusiwa kuolewa na wanaume wawili? Akasema kwa ajili gani umeniuliza hivyo? Nikamwambia naona blaza ameniaga ameenda nje, alafu namuona yule pale yuko hapa. Alafu jinsi ninavyomuona sielewi, na maana yuko na taulo yuko hivi. Kanambia Yasini, haya mambo hayakuhusu, wewe umejia kazi hapa, acha ujinga na funga mdomo wako. Endapo siku moja nitakuja kukusikia umesema kwa mume wangu, nitakufanyia kitu kibaya hiko ambacho utakuja kunisahau katika maisha yako. Nikamwambia sawa, mimi nikatoka zangu. Sasa naenda kufanya kazi, ile bosi wangu wa kiume akawa amerudi sasa. Alivyorudi, ile bosi wangu wa kiume akiwa yuko Dar es Salaam hapa, waga anakuja tunashina pale dukani pale. Sasa huku nyuma si kuna matukio si ndio yalishatokea hayo. Yule mkewe sasa akiniona mimi niko na mumewe, anahisi labda kuna mambo yale mimi ndio niko nishamuelezea he. Nikirudi nyumbani hivi nikimsalimia hivi haitikii. Nikimkabidhi risiti ananiambia weka hapo chini hapo. Asubuhi vile nitaenda niondoke kazini tena, siondoke bila kumsalimia, haitikii vile vile. Sasa tumishi vile mwezi mzima. Mimi nikasema hapa sasa mimi nidai tu pesa zangu niweze kurudi mkoani. Nikisema niendelee kukaa hapa atakuja kuniwekea sumu huyo mama, atakuja kuniua hapa bila sababu ya msingi. Sasa kuna siku moja sasa ndio nikawa namwambia bosi wangu wa kike, nikamwambia mimi nataka niache kazi, nipatini pesa zangu unaweze kurudi. Yule mama akanipa kauli ya dharau. Hapa haujaja kufanya kazi benki hapo, wewe mpumbavu nini? Kweli mimi ndio nilokuleta nilikutoa kwa porini huko? Alikutoa porini wewe si umemuona? Usiniletee ujinga ujinga kabisa. Mimi sijakutoa mimi porini huko. Msubiri aliyokutoa porini ndio akupatie pesa uweze kurudi kwenu. Sasa zile kauli alivyoniambia vile, mimi nafsi yangu iliuma sana. Nikamwambia mbona unanitolea lugha za dharau sasa? Mbona mimi na mapungufu yako na sijawahi kuongea chochote kile, lakini wewe unanidharau na mimi sijakudharau. Nishakwambia mpumbavu wewe. Akanipiga na kofi mgongoni hivi, makini nilikuwa mimi nataka nitoke nje hivi. Huku ananitukana. Ananiambia yaani wewe huna akili na familia yako yote. Yaani wewe kila siku unaona mambo hayakuhusu, alafu unachukua unampelekea mume wangu. Nikamwambia sijampelekea mume wako. Kweli muda niliokaa naye mume wako hapo kusikia siku moja amekuuliza kama mimi kwa tu mimi nakuongea kuhusu mambo yako wewe. Nishakwambia mpumbavu wewe. Hebu mwangalie kwanza. Yaani niko nje ya nyumba na ile nyumba ile haina fence. Anaongea kwa sauti, alafu majirani wametoka nje hivi wanasikiliza. Mimi nikaona aibu pale, nikaingia chumbani kwangu, nikaa nimekaa. Siku ile sikuenda dukani, nikaa nimekaa chumbani niko nalia mwenyewe. Nimelia. Sasa ile bosi wangu wa kiume alikuwa ameenda garage kwenda kurekebisha gari. Alivyorudi nikamuelekeza jinsi ilivyotokea nyumbani pale. Akaniambia Yasini, hizo ndio changamoto za kazi. Hakuna kitu rahisi, ni hakuna maisha rahisi unaweza kufikiria hayo. Vumilia, hiyo ni changamoto ndogo tu hiyo. Msamehe, vumilia. Sawa. Nikakaa pale. Sasa nakuja sasa kwenye nini katika mwezi wa 10 katika kazi, yani katika ile 9 mmoja nimepewa, sasa huu ni wa 10 ambao sijalipwa. Nikamwambia sawa, wacha mimi nivumilie, lakini mimi nataka niache kazi, nataka niondoke. Akasema sawa, sasa hivi sina pesa hapa, subiri nikipokea mshahara wangu nitakupatia zile pesa zako, ile tunakutunzia. Tulienda kuchukulia mzigo, tumepeleka katika duka letu la Mbagala, maana walikuwa duka lingine Mbagala. Tumepeleka katika duka la Mbagala. Subiri pesa ikiingia tutakupatia, utarudi nyumbani.